Skonga imedhaminiwa na Fanta.
Furahia msosi na Fanta.
Niaje niaje, mambo vipi? Karibu sana kwenye Skonga. Soma kitabu, ongeza nia na ghadhabu ya akili katika maisha yako. Mimi ndio kaka mkuu Kevo, au sio bwana? Na siku ya leo nakwenda kukuletea ndani ya shule hizi tatu, Feza International, Alpha Sekondari, lakini pia vile vile tutakuwa na Mafiga Sekondari. So kama vipi, chill hapo uweze kuenjoy show ya leo ndani ya Skonga. Karibu sana. Kwenye Q&A tunapata maarifa kwa sababu hapa ndio sehemu ambayo mimi nakuwa nauliza maswali mbalimbali. Uko tayari kwa ajili ya kujifunza pamoja na wanafunzi wa Alpha Sekondari? Leo Q&A ni ndani ya Alpha Sekondari. So twenzetu tukajoin ili tuweze kujifunza kwa pamoja ndani ya Skonga. E bwana, yes, hii ndio ile time ambayo ulikuwa unaisubiria, au sio bwana? Time ya Q&A, question and answers, kwa ajili ya kupima mbongo za majirani zangu wa Alpha Sekondari, au sio bwana? Mimi naamini na wewe uko tayari kwa ajili ya kujifunza. Twende wote sambamba ili tuweze kuona, je, hawa jamaa watashine ama watakuna kidevu? Njoo. E bwana, njoo tuingie hapa darasani one time. Huyu hapa, njoo, njoo hapa, njoo hapa bwana. Njoo hapa, njoo hapa. E bwana, mambo vipi mzee?
Ah, poa poa. Vipi vipi mwanangu?
Shwari, washikaji wanakutazama pale, au sio?
Ah, wanangu mnaniona huko?
Ehe, unaitwa nani? Unasoma kidato cha ngapi?
Naitwa Suleiman, nasoma kidato cha pili.
Vizuri kabisa. Naona unatumia teknolojia hapo na nini?
Teknolojia, maisha ni ya kiteknolojia tu. Afaa tuendelee na maisha yaendelee.
Safi kabisa, safi kabisa. Sasa sisi tunaelewa kwamba sisi, yani kwa sisi kama vijana ambao tunatumia teknolojia, hata wewe pia, si ndio? Ehe, kirefu cha ICT ni nini?
Information Communication Technology.
Maana yake ni kwa Kiswahili
Habari, taarifa na teknolojia.
habari.
Taarifa na teknolojia.
Sawa sawa, sawa sawa, vizuri kabisa. Huyu jamaa yuko vizuri, au sio? Huyu hapa ni Alpha Sekondari. Bwana, mambo vipi? Uko poa? Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Wa kuitwa nani na unasoma kidato cha ngapi?
Naitwa Wendy.
We.
Nasoma form 5 HGL.
Form 5 HGL.
Yes.
Aha, huyu bwana huyu anasoma history, geography na language, si ndio? Lakini najua biology ulisoma pia, si ndio?
Yeah.
Ulisoma biology?
Ndio.
Safi kabisa. Ni grupu gani la damu ambaye mtu yoyote anaweza kutoa damu, yani anaweza kuchangia damu kwa grupu lolote?
Group O.
Group O.
Yeah.
Kweli?
Yeah.
Kwani group gani?
B plus. B positive.
B, B positive, B plus.
Yes. Yes.
Umetisha sana.
Sante.
Umetisha sana.
Sante.
Na mtu ambaye yuko blood group M, yeye anaweza kutoa damu kwa group gani nyingine?
Hamna blood group M.
Una uhakika?
Na uhakika.
Kweli?
Kweli.
Ewe, ametisha sana, iko vizuri. Nyosha mkono namna hii pale, nyosha mkono hivi, afu una shine namna hii. Sema nimeshine basi.
Nimeshine.
Safi kabisa, vizuri kabisa, iko poa, au sio? Yes, hii hapa ni Q&A kama kawaida. Yep. Bwana Q&A au sio bwana, ndani ya Alpha Secondary School. Bwana, mambo vipi mzee?
Poa, shikamoo.
Mzima kabisa.
Mzima.
Marhaba, unaitwa nani?
Naitwa Star Colin.
Kidato cha ngapi?
Kidato cha tatu.
Cha tatu. Safi kabisa. Mimi nataka nijue pale kwenye Bunsen burner pale, si ndio? Unaifahamu Bunsen burner?
Ah, naifahamu.
Unaifahamu vizuri kabisa. Safi kabisa. Pale bwana kuna kifaa pale, yani kuna sehemu ambayo yenyewe inaweza kudhibiti hewa, si ndio? Yani hewa kuingia na kutoka. Ile sehemu inaitwaje?
Inaitwa barrel nadhani.
Barrel.
Sijakosea, eh.
Barrel.
Eh.
Kweli?
Eh, ndo nadhani nachokikumbuka ndio. Ina allow oxygen, how much oxygen gets in and yeah.
Sio kola kweli?
Ah, kweli ni column.
Haya.
Changanya.
Umesema?
Nimechanganya.
Umechanganya. Basi kuna kidevu namna hii. Afu shine hivi. Shine. Haya, sawa. Tunaendelea na Q&A Alpha Girls High School. Njoo, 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 njoo. Nimeambiwa kwamba kuna mtu ambaye yeye ndio ana akili zaidi. Haya, huyu hapa. Njoo, njoo hapa. Mambo?
Poa.
Zima wewe?
Mzima.
Unaitwa nani? Kidato cha ngapi?
Naitwa Glory Peter, kidato cha pili.
Kidato cha pili.
Ndio.
Sawa kabisa. Kama wewe ndo nimeambiwa una akili, basi mimi nataka uwasaidie na wenzako sasa hapa, au sio bwana? Kuna mhimili mmoja wa Tanzania ambao wao huo muhimili kazi yake ni kutoa adhabu kwa wale ambao wanakiuka sheria za nchi ya Tanzania. Huo muhimili ni muhimili gani?
Judiciary.
Judiciary. Una uhakika? Judiciary ndio inatoa adhabu kweli?
Ndio.
Kweli judiciary ndio inatoa adhabu?
Ndio.
Una uhakika?
Ndio.
100%.
Ndio.
Amepata jamani, mpigeni makofi. Uko na wasiwasi? Fanya namna hii, fanya namna hii, afu unasema nimeshaenda.
Shine.
Vizuri kabisa. Haya, tunatoka huku tunaenda darasa lingine pia kwenye kuwapima mbongo, au sio bwana? Marafiki, mwangalie huyu anajifanya anasoma, kumbe muoga tu. Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Rebecca nani?
Ogilo.
Kidato cha?
Cha tatu.
Vizuri kabisa, vizuri kabisa. Samaki mkunje?
Angali mbichi.
Hivi maanake nini? Ngoja akusaidie. Eti samaki mkunje angali mbichi, maana ya hii methali ni nini?
Maana yake ni kwamba inabidi, kwa mfano kwa mtoto inabidi uwe unamfunza wakati yupo mdogo kuliko wakati akishakuwa mkubwa, kwa sababu akishakuwa mkubwa inakuwa ngumu kwa yeye kubadilika.
Sawa sawa, Rebecca, umesikia? Umesikia? Rafiki unaitwa nani wewe?
Rafida.
Rafida. Kidato cha?
Cha tatu.
Safi kabisa. Mimi nataka wote mshine pale. Kama mimi nimeshine namna hii, na nyinyi mshine hapo. Shine nini? 1 2 3 twende. Mambo mzima, unaitwa nani?
Poa. Salama. Jolin.
Kidato cha ngapi?
Tatu.
Cha tatu. Vizuri kabisa. Gold Coast ilikuwa ni jina la nchi, lakini sasa hivi hilo jina la nchi linaitwa jina lingine. Yaani hilo nchi imepewa jina lingine, sio tena Gold Coast. Hiyo nchi inaitwaje?
Ghana.
Inaitwa
Ghana.
bwana, sio Kenya.
Sio Kenya.
Mimi mbona nilisikia Kenya?
Sio Kenya.
Acha zako bwana.
Ni kweli.
Ghana kweli?
Ndio. Kweli.
Ngoja huyu akusaidie. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Janet.
Yaani tena unasoma kidato cha tatu, ndio?
Ndio.
Eti ni Ghana kweli?
Ndio.
Sio Kenya kweli?
Hapana.
Vizuri kabisa. Mko vizuri na mmetisha. Safi kabisa. Tazameni pale. Aha. Mambo mzima, unaitwa nani?
Poa. Mzima. Naitwa Nicole.
Nicole. Kidato cha ngapi?
La kwanza.
Kidato cha kwanza. Sawa sawa. Na wewe unaitwa nani?
Shakira, Form 1.
Shakira, kidato cha ngapi? Form 1. Na wewe?
Desiree Amale, Form 1.
Kidato cha ngapi? Cha kwanza. Haya, tuanze hapa na Nicole. Nicole, hivi ukipata nafasi ya kuongea na rais, utamuuliza nini au utamwambia nini?
Nitamwambia kwamba hivi nataka niwe rais kama yeye.
Okay.
Yani nataka kuwa kama yeye na kufollow up na yeye kama hivyo.
Unataka kukutana naye siku moja Ikulu?
Kweli.
Muombe basi pale, mwambie.
Ndio, nataka kumfuata Ikulu
Ili ufanye nini?
ili ni kuwa rais kama yeye.
Haya, sawa. Na wewe utamwambia nini rais ukikutana naye?
Cha kwanza kama nikipata kumuona mheshimiwa mwenyewe, nitamwambia kazi anayoifanya ni kazi imara sana, kwa sababu yeye ni mwanamke wa kwanza kuwa rais. Imetupa sisi watoto kama hapa tuendelee na kazi yetu kusoma, ila tuwe na Fanya vitu tuwe wa kwanza na sisi. Nitamshukuru sana kwa kutupa sisi wasichana, kwa mfano tulikuwa tuna shida yoyote, sababu alisema kama msichana akija kupata na matatizo haya ya shule ya sekondari ataendelea kusoma. Hiyo nimemshukuru sana na kazi anayoifanya, na ni kama mama yetu. Kwa hiyo nikija kumuona siku moja, Mwenyezi Mungu akijalia, nitamwambia anachofanya ni kizuri na aendelee na asikate moyo, mama yetu bado tunampenda.
Haya, 1 2 3, shainini hapo. Karibu na ujiunge na sisi kwenye Kimbweta, au sio bwana? Kuna msemo mmoja ambao unasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Msemo huu maana yake ni kwamba malezi ambayo unampa mtoto, si ndio? Hayo ndio ambayo yanamkuza kuja kuwa kijana ambaye atakuja kuwa ni nani, au sio? Kama unamlea kwa malezi yale ambayo wewe unayafahamu, basi atakuwa katika hayo malezi ambayo wewe umeamua kumlelea yeye. Sasa sisi kwenye Skonga hapa tunachojaribu kukifanya ni kuwatengenezea vijana, au sio bwana? Kuwatengenezea vijana uwezo wao kujiamini, uwezo wao kuongea, uwezo wao kuzungumza ili wawe huru, au sio bwana? Wao wanatengeneza maamuzi ambayo yako sahihi. Na ndio maana siku ya leo nataka nizungumze pamoja na majirani zangu hapa, marafiki zangu kutoka Mafiga Sekondari. Mahusiano katika umri mdogo, especially kwa vijana ambao wako bado shuleni, kuna athari gani? Kuna athari zozote? Tunakwenda kwenye fact kujifunza jambo, alafu tutarudi kuiongea mada hii. Karibu sana wewe uweze kujiunga na sisi, lakini pia uweze kujifunza kutokana na vile vitu ambavyo tutakuwa tunazungumza kwa siku ya leo. Yes, tumerudi na naamini hiyo fact ambayo umeipata utampasia na mwenzako naye aweze kujifunza pia vile vile. Mambo vipi jamani?
Poa.
Mko poa kabisa?
Kama
Fresh kabisa?
Ndio.
Mbona kama mjachangamka mmepoa hivi? Hem, tunyoshe mikono namna hii, afu tunapunga namna hii. Safi kabisa, tumewasalimia kule vijana. Mimi nataka tuzungumze nikianza na wewe hapo. Unadhani ni sahihi kwa vijana wadogo ambao wako shuleni na tunajua umri wao miaka 14, 15 mpaka 22 hapo 21, vijana ambao wako shuleni, unadhani ni sahihi wao kuwa na mahusiano?
Kwa majina naitwa Crescencia Steven, ninasoma kidato cha sita HGK hapa Mafiga Sekondari. Kwa mimi ninavyoona hakuna umuhimu wowote wa kujihusisha na mahusiano katika umri mdogo, kwa sababu kwanza kabisa utapoteza muda. Muda ambao utatakiwa utumie katika kusoma utakuwa unatumia katika mambo yao ya mahusiano, muda mwingine hata kuchat na huyo mtu wako. It means utapoteza muda ambao muda huo ungekaa ujifunze jambo ambalo mwalimu amefundisha lingekuongezea maarifa kidogo kichwani.
Safi kabisa, vizuri kabisa.
Yes.
Nikija kwa upande wako wewe, unadhani kuna athari zozote kijana mdogo ambaye yuko shule kuingia kwenye mahusiano?
Kwa majina naitwa Hamza Shaib, nasoma HGL Form 6 Mafiga Sekondari. Kwa mtazamo wangu hakuna umuhimu kwa sababu mapenzi ni miongoni ama uhusiano ni chanzo kikubwa cha utovu wa nidhamu. Tuchukulie mfano mzuri, hata moto wetu wa shule unasema discipline for good education. Ina maana kama hakuna nidhamu nzuri, hakuna nini? Hakuna mafanikio ya kitaaluma. Kwenye swala la utovu wa nidhamu, inaweza ikawa mtu kwanza ni kosa kisheria kwa sheria za shule kujihusisha na mahusiano ya hivyo, lakini pia ukija kwenye swala linakuja kwa kuleta madhara kwenye ufaulu wa mwanafunzi, kwa sababu kama huna nidhamu huwezi ukafaulu, kwa sababu hata walimu wenyewe wataanza kukuchukia hivyo.
Safi kabisa, vizuri, safi kabisa. Nikija kwa upande wako, na wewe unasemaje kuhusiana na wanafunzi ambao wako mashuleni, vijana wadogo kujiingiza katika mahusiano?
in my view there is no any importance in involving.
Kwanza unaitwa nani, kidato cha ngapi?
My name? Okay, jina langu naitwa Samuel Charles Konara, nasoma kidato cha sita HKL Mafiga Sekondari. Kwa mtazamo wangu ninaona si sahihi kujihusisha na mahusiano katika umri mdogo.
Pindi tunapoongelea kuhusu umri mdogo tunaongelea most of the youth who are under 18 years. And hapo tunaongelea vijana walioko mashuleni kuanzia miaka 14, 15, 16 na kadhaa. Sasa kwa mtazamo wangu, kujihusisha na mahusiano katika umri mdogo huo si sahihi. Cha kwanza, kama alivyosema mwenzangu hapo kwamba unapoteza muda. Muda ambao uliweza utumie katika huo muda ambao uliweza kutumia katika kusoma kwa ajili ya kuipandisha taaluma yako, muda huo unatumia katika mambo ambayo nini hayana manufaa kwa maisha yako ya baadaye. Muda mwingine katika kujihusisha na mahusiano katika umri mdogo inapelekea hata mimba za utotoni. Tunaona katika nchi yetu ya Tanzania kumekuwa na ongezeko kubwa sana la wasichana ambao wanapata mimba za utotoni kutokana na nini? Kujihusisha na mahusiano ya kimapenzi. Wengi wao wanatoka mashuleni. Ukiangalia katika mashule mengi ukizunguka unapata takwimu kwamba ni wanafunzi wengi wa kike wanafukuzwa shule kutokana na nini? Kupata mimba, ambapo mimba hiyo wamepata kutokana na kujihusisha na mahusiano ya kimapenzi, ambapo mimi naona si sahihi kwa mtazamo wangu.
Safi kabisa, safi kabisa. Mpasie mic hapo naye dada yetu, na wewe unasemaje kuhusiana na mada yetu ya leo?
Okay. Kwa majina naitwa Zakia Juma, nasoma kidato cha sita HGL. Kwa mimi naona hamna umuhimu wowote wa kuwa na mahusiano katika umri mdogo, hususani katika watu kama sisi ambao bado tuko shuleni. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu mahusiano shuleni yanasababisha upotevu wa umakini darasani. Kwa mfano ikatokea kwenye hizo issue za mahusiano, girl na boy ndo wako katika relation, na afu ikatokea labda imetokea yani ugomvi fulani hivi, kwao mtu akiwa darasani vile anaanza kumwaza yule mtu, jana sijui hivi na hivi, kwao vile mwalimu anafundisha darasani anawaza, kwa concentration darasani inahama.
Nyie huwaga mnazungumza kwa uwazi kuhusiana na masuala haya ya mahusiano? Nyinyi kama kwa bwana, mimi na mdemu wangu bwana yuko pale 5 au yuko form 4 pale na nini, na mnazungumza, mnaongeaga?
Mara nyingi kwa wanafunzi huwa ni ngumu kuongea kwa sababu za kiusalama. Anajua leo nikimtaja anaweza akamwambia mwalimu labda ana shida moja mbili tatu labda kwenye mahusiano yake, mwalimu huyo huyo akashindwa kuitunza siri, akaenda mwisho wa siku akaenda kuambia walimu wenzie, akapata matatizo. Si yeye tu ambaye atapata matatizo, bali hata kwa huyo ambaye yupo naye kwenye mahusiano. Na hii kesi mara nyingi inaweza kufika hata kwa wazazi. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kutoa taarifa kwa sababu tunaangalia madhara yake ya baadaye.
Safi kabisa. Pia umesema sio sahihi kwa sababu kuna wanafunzi wengine ambao wakiingia kwenye mahusiano wanapata mimba, alafu at the end of the time wanafukuzwa shule kama alivyosema brother hapa.
Mimi ningeomba kutoa kama njia moja wapo ya kudeal nalo hilo tatizo.
Okay.
Sawa.
Sawa sawa.
Mara nyingi ukiwa umetoka kwenye mahusiano au ukiwa umeumizwa kwenye mahusiano, kuna vitu lazima vipungue katika maisha yako. Kimojawapo kitakuwa ni furaha, kimojawapo kitakuwa ni kurelax. Sawa. Kama utakosa kurelax, unaweza ukatumia yale maumivu kama chachu ya mafanikio. Sawa. Kama ulikuwa unalala masaa 9, sawa, ukilala lazima utamuota yule alichokufanyia. Sawa. Unaweza ukatumia ule muda ambao utashindwa kupata usingizi ukautumia kwamba kwa nini nashindwa kupitia hata definition mbili tatu. Unaweza ukapitia kesho na kesho kutwa. Hii ni njia nzuri sana ya kujitibu, kwa sababu atakukuta wewe aliyekuumiza upo kwenye mafanikio kuliko yule ambaye amemfuata.
Na wewe kama mwanafunzi unanitazama sasa hivi, au sio bwana, umewasikia wenzako wao wanasema kwamba wao hawataingia kwenye mahusiano mpaka wamalize shule, na wewe hivyo hivyo, kwa sababu kuna athari nyingi sana wewe kama mwanafunzi ambazo zinaweza zikakupata unapojiingiza katika mahusiano katika umri mdogo, kama zilivyotajwa hapa, mimba zisizotarajiwa. Na ukishapata mimba, kumbuka wewe mtoto wa kike hauna shule, na wewe mwanafunzi unaweza kupigwa miaka 30, au sio jamani? Kwa sababu sisi tumeazimia basi tunafanya hivi namna hii, alafu tuna shine namna hiyo, kwa sababu sisi ni wanafunzi tunaojitambua na tunaojielewa.
Kwa majina naitwa Gertrude Gaspar Minja. I'm a form 4 at St. Anne Marie Academic School. Mtu wangu ni Neymar. His real name is Neymar da Silva Santos Jr. Was born on 5th Feb 1998. An occupation mbili ambao moja ni actor, nyingine ni footballer. He's my role model because he's a God-fearing person. As in, and I donate the 10% of his salary to the church. He's a Christian. And one more thing that I like to add in there is he has tattoos all over his body, but on his right hand, he has those important tattoos. Like for his son, his son's name is David Luca, his mom's, his dad's, and sister.
Yeah, he's got cars also. He owns a jet. He has an Audi, stuff like that. But why I like that person ni kwamba yeye hata kama akiwa anafanya starehe zake anazozipenda, akiwa kwa sababu anapenda sana starehe Neymar, ana party a lot, but still anamkumbuka Mungu. He's a God-fearing person. Yeah, that's all. Nampenda because he likes God, he goes to church, he prays. Na anamwambiaga mwanae like kabla hujakula say grace, before you sleep you pray. Yeah, that's why I like him. He's a God-fearing person. Na huyo ndi mtu wangu Neymar. Shout out to my dad, my mom, dogo wangu, Junior Kanyama, my friends Lusajo, yeah, wakina Vero, Sibilina, yeah, that's all. Peace.
Karibuni, kwa jina naitwa Francis, niko kidato cha tatu na darasa ya Art Club. Kwenye hii kitambaa special nimechora mchoro wa tembo, tembo mdogo yuko na mama yake amemshikilia trunk, na hata kama ni frame ya mzunguko nimechora kiportrait. Kwa hii portrait iliyochorwa imechorwa kwa penseli tupu na paint kidogo na maji. Sasa hivi kama hapo unavyoona nimetumia shading ya penseli, na hii shading ya penseli pia imeunganika na maji ku create hii detail hii. Na hapa pia kuweka detail hii unatumia strokes ndogo ndogo. Kutumia strokes ndogo ndogo unatengeneza form inaitwa shading detail kama hivi unavyoona. Sisi wanafunzi wa Art Club tunajifunza michoro haya kuelezea vizuri jinsi unavyochora in detail. Karibuni tena.
Uzuri wa manufaa ya Skonga ni kwamba wewe unapata kutazama mazingira ambayo yapo katika shule mbalimbali ambazo unaziona na mimi ninazokuwa nimetembelea, si ndio? Pengine wiki ijayo itakuwa ni shule yako wewe. So unachotakiwa kukifanya, niandikie ni shule gani unataka mimi nitembelee kupitia skonga@eatv.tv, alafu mimi nitakufikia kwako wewe kama kijana ili uweze kuelimika, au sio bwana, uweze kupata taarifa, kuhamasika, lakini pia wewe uweze kupata nafasi ya kuonyesha vipaji vyako. Najua una vipaji vingi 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 sana unataka kuvionyesha. Ndani ya Skonga ndio sehemu ambayo mimi nitakupatia nafasi ya wewe kuweza kuvionyesha. Leo nilikuwa ndani ya shule tatu, au sio bwana? Feza International, Alpha Sekondari pamoja na Mafiga ambayo yenyewe inapatikana Morogoro. Mimi naamini umeweza kuhamasika, umeweza kujifunza na umeweza kuelimika pia vile vile pamoja na kuburudika, kwa sababu leo tumeburudika kwa vipaji ambavyo tumeweza kuviona ndani ya Feza International. So mpaka wiki ijayo, mimi naitwa Kevo Kaka Mkuu. Unaweza kunipata kupitia katika mitandao yangu ya kijamii Instagram Kevo Kevo, Facebook Kevo Skonga. So hapo hapo nachokwambia ni kwamba usome, uongeze nia na agadhabu ya akili katika maisha yako always. Bye bye.
Olúwa mi o, Olúwa mi, dáríjì mi o, dáríjì mi. Olúwa mi o, Olúwa mi, mo ti ṣẹ̀ gan, mo ti ṣẹ̀ gan. Olúwa mi o, Olúwa mi, dáríjì wọ́n, dáríjì wọ́n. Ewé tẹ́ dá lọ́jọ́ sí máa ni wọ́n sọ dígbò. Ta ló déwé àtìkù? Ọlọ́run. Táwọn boys tó fi hàn. Ọlọ́run. Now put breast for front. Ọlọ́run. Say mayan dey for back. Ọlọ́run. Pé kọ́ fún wọn lẹ́gbẹ̀gbẹ̀. Ọlọ́run. Kí Mr. Rí kan lẹ́gbẹ̀gbẹ̀. Ọlọ́run. Ta ló dá Yahoo? Ta ló dá olóṣó tẹ́ ń pè láṣànà? Ọlọ́run. Èdùmàrè shower your blessing.
Skonga imedhaminiwa na Fanta.
Furahia msosi na Fanta.